Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام كتاب الصلاة، باب الذكر عقيب الصلاة. باب الذكر عقيب الصلاة. Huu ni mlango wa dhikri, huu ni mlango wa dhikri, yani kumdhukuru Allah jalla wa ala aqiba as-salah, baada ya sala. Dhikrullah ta'ala aqiba as-salawat al-mafruḍa, kumdhukuru Allah jalla wa ala baada ya sala zenye kufaradhishwa, amrun mashru'un, ni jambo lililowekwa katika sheria kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah ta'ala: fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, na pindi mtakapomaliza kuswali basi mdhukuruni Allah hali ya kuwa ni wenye kusimama, hali ya kuwa ni wenye kukaa, na hali ya kuwa ni wenye kulala juu ya mbavu zenu. Kwa dhikrullahi ta'ala ni amrun mashru'un, ni jambo lililowekwa katika sheria na Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza kwa itlaq, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, lakini pia kwa taqyid baada ya as-salah, tena as-salah as-salawat al-mafruḍa, fa idha qadaytum as-salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kama vile katika haji, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Kwa hiyo dhikrullahi ta'ala ni katika al-ibadat al-jalila wal-qurbat al-fadila, atakiwa muislamu azipatilize sana. Sasa kupitia sunna kuna ahadithi hapa amezitaja al-Imamu Abu Muhammad Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Miongoni mwa hadithi hizo ni hii ambayo anasema an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna raf'a as-sauti bizikri, kwamba kunyanyua sauti kwa ajili ya dhikri, hina yansarifu nnasu, wakati wanapomaliza watu, minal maktubati, swala ya faradhi, kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lilikuwa jambo hilo katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Uid anna raf'a as-sauti bidhikri, kwamba kunyanyua sauti kwa ajili ya dhikri, hina yansarifu nnasu min al-maktuba, wakati wanapomaliza watu swala ya faradhi, kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lilikuwa katika zama ya mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo la kunyanyua sauti kwa ajili ya dhikri. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuntu a'lamu, nilikuwa ninajua, idha nsarafu bidhalika, wanapomaliza hilo, idha sami'tuhu, pindi ninapoisikia hiyo dhikri, idha sami'tuhu, pindi ninapoisikia hiyo dhikri. Wa fi lafdhin, Na katika tamko jingine, ma kunna na'rifu inqidaa salati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hatukuwa tunajua kumalizika au kwisha kwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam illa bitakbir, isipokuwa kwa takbir, illa kwa sababu ya takbir, illa bitakbir ay illa bisamai takbir, isipokuwa kwa sababu ya kusikia takbir au illa kwa kusikia takbira. Hadithi Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma na baadhi ya alfadhi zake. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema suala la watu kunyanyua sauti kwa ajili ya dhikri pale inapomalizwa swala ni jambo lilikuwepo katika zama za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anasema nilikuwa mimi ninajua kwisha kwa hiyo swala wakati nikisikia dhikri, nikisikia watu wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Bali anasema hatukuwa sisi tukijua kwisha kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa kusikia takbira. Kwa hiyo hadithi hii imebeba mafunzo ndani yake, mafunzo makubwa ambayo yanapatikana. Kwanza ni suala la kuwepo sheria ya dhikr baada salah. Aya nimeisoma ni ushahidi wa hilo, lakini hadithi hii pia nayo inatilia nguvu jambo hili. Lakini jambo jingine ambalo pia tunajifunza kupitia hadithi hii ni suala la kunyanyua sauti katika kuleta dhikri baada ya as-sala. Jambo hili lipo, na hapa panahitaji maelezo kidogo, kwa sababu mambo yamechanganywa yakakorogwa na yakakorogeka, lakini panahitaji maelezo kidogo tu, pengine yatasaidia. Lakini jambo la pili ni hilo kwamba suala la kunyanyua sauti kwa ajili ya dhikri, dhikrullahi ta'ala, ni jambo lililopo katika sheria baada sala. Jambo la tatu ni dhikri gani ambayo watu watanyanyua sauti, kwa sababu katika lafdhi hapa imekuja ma kunna na'rifu inqidaa salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bitakbir. Muradi wa at-takbir hapa ni takbira gani ambayo walikuwa wakiidhihirisha masahaba na kwa utaratibu upi? Hili ni jambo la msingi la kulifahamu. Tayib, nadhani jambo la kwanza liko wazi kwamba suala hadithi inafahamisha kuwekwa sheria ya dhikri, ili halina upinzani, kwamba watu wanatakiwa wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sala ya faradhi. Swala ikimalizwa, fa idha qadaytumus salata fadhkuru Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kwa amri hiyo, kadhalika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hii tunayoisoma na zitakazokuja mbeleni, na baadhi ya hadithi zinaainisha dhikri ambayo inaletwa baada ya as-sala, dhikri ambayo yatakiwa iletwe baada ya as-sala. Amezitaja hapa al-muallif rahimahullahu ta'ala hadithi chache zinazoainisha zile adhkari au nyiradi ambazo watu Waislamu wanatakiwa wazilete mara baada ya kuisha swala. Lakini suala jingine suala la kunyanyua sauti. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Umm, na nukuu kutoka kwa Imam Shafi'i kwa sababu ndio imamu wa madhhab, na kuna baadhi ya ndugu zetu wao wanasema kwamba wanamfuata Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala na madhehebu yao ni madhhabi ya Shafi'i. Katika aliyoeleza yeye ni kuwa haifai kunyanyua sauti katika dhikri ala dawam, yani kwa kudumu, ikawa ndio utaratibu siku zote watu wanyanyua sauti za dhikri baada ya swala, bali itaruhusiwa Kwa imamu kufanya hivyo kwa lengo la kuwafundisha watu wasiojua. Imamu ameruhusiwa awafundishe watu kwa kunyanyua sauti na aonyeshe zile adhkari zinazotakiwa, wakishajua basi kwa masala ya jahari yatakuwa hayapo. Lakini pia swala jingine ambalo la msingi ni swala la kunyanyua sauti ya pamoja katika kuleta adhkari. Swala la kunyanyua sauti kwa pamoja, yani ikawa zileta zile adhkari kama vile waziimba watu kwa pamoja. Kwa mfano labda subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, watu waleta sauti kwa pamoja, au allahumma salli ala, sauti ya pamoja. Kuna baadhi ya misikiti huwa wanafanya namna hiyo, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, kwa pamoja, na nyinginezo katika adhkari zilizothibiti na ambazo hazijathibiti baada ya sala. Suala la kunyanyua sauti kwa pamoja kwa ajili ya dhikr ni katika mambo ambayo masahaba waliyakemea na kuyaita ni bid'a. Si mambo kwamba yalianza jana na kupingwa kwake kwamba kulianza juzi juzi. La, kuna watu huko nyuma walianzisha mambo haya alafu walipingwa. Walioanzisha hawakuwa masahaba, bali ni watu waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zama za masahaba. Wao hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walijaribu kufanya mambo haya kwa kuona kwamba hili ni jambo zuri. Masahaba walipoyadiriki haya, walipoyaona, waliyakemea vikali, hawakukubali na wakahesabu kwamba huu ni uzushi na ni dhalala. Hadithi iko katika Sunan ya al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala na vinginevyo katika vitabu vya Sunna. Amr bin Salama akisimulia tukio hilo la watu waliokusanyika misikitini wakileta adhkari kwa sauti, subhanallah au la ilaha illa Allah, Allahu akbar, lakini kwa sauti ambayo ni sauti jamai. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipowakuta watu hao wafanya hivyo, aliwakemea sana, akazungumza maneno makali, maneno ambayo lau kama yasemwa sasa hivi huyo msemaji moja kwa moja ataonekana ni Wahabi, lakini anayesema ni Abdullah bin Mas'ud, mtu wa saba kusilimu. Abdullah bin Mas'ud ni mtu wa saba kusilimu. In kunta ya hadha labiban fafahami au fa'lami, mtu wa saba kusilimu, yani katika sabiquna alawwalun min almuhajirin. Alipowaona watu hawa aliwakemea kwa maneno makali kabisa, ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, haraka ili si haraka iliyoje hiyo ya kuangamia kwenu. Akawashangaa kwamba hawa watu tayari washaanza kuingia katika upotevu. Akazungumza maneno yale aliyozungumza, kisha aliamrisha watolewe msikitini, watolewe msikitini. Amr bin Salama anaeleza kwamba hawa watu waliofanya jambo hili kwa sababu walikuwa malengo yao ni mabaya na nia zao walikuwa si nzuri. Asema faraaitu ammatahum yuta'inunana yawma Nahrawan, tukawaona wote wao, watu wote waliotolewa pale msikitini siku ile wakati wa vita vya Nahrawan, wakipigana upande wa makhawarij na jeshi la Ali bin Abi Talib amirul mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu. Wale waliokuwa na vikundi vikundi vya kuleta dhikri za sauti kule msikitini, wote walikuwa upande wa pili wakimpiga Ali. Walikuwa ni katika ahlul ahwa'i wal bid'i, na bid'a zinapoanza zinaanza kama kasharar, kama cheche. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, kama anavyosema mshairi, moto mkubwa huwashwa na cheche ndogo. Kwa hiyo walianza bid'a kidogo kidogo katika ibadati, mara wakaingia bid'a katika itikadati. Kwa hiyo masala ya kunyanyua sauti katika adhkar bi sauti jamai, kwa sauti ya pamoja, watu wakaona kana kwamba wapendezesha hivi, ili ni bid'a katika dini na wala haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakufunzwa masahaba, bali masahaba wameita kwamba ni muhdath.
Kwa hiyo hili pia nalo lifahamike katika suala la dhikr. Tunapozungumza masala ya kunyanyua sauti, lakini pia ahlul ilmi wanaeleza kwamba sauti zisiwe na tashwishi. Yes. Na ni baadhi ya alfadhi. Sasa kitu gani ambacho watu watanyanyua sauti? Ikhtalafa alulama fi dhalik. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika kulielezea hilo, hasa katika makusudiwa ya neno at-takbir lililopo katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Pamesemwa kwamba muradi wa takbir ni kuleta takbira tatu kwa sauti, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, baada ya kuisha swala. Haya ni maelezo yameyataja al-Imam Ibn Rajab al-Hafidh rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Fathul Bari. Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ana kitabu chaitwa Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari. Ibn Rajab aliandika kitabu hiki kusherehesha Sahih al-Bukhari, lakini hakukamilisha kazi yake, akafariki. Alafu akaja al-Hafidh Ibn Hajar baada ya fatra min az-zaman, baada ya muda, na yeye akaandika kitabu chenye jina hilo hilo chaitwa Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari. Yeye akakiandika mwanzo mpaka mwisho, jina lile lile la Al-Hafidh Ibn Rajab. Kwa Fathul Bari ziko mbili ambazo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari. Fathul Bari ya Ibn Hajar imetangulia lakini haikukamilika, na Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Rajab. Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala imekamilika. Kwa Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Rajab mwenye Jami' al-Ulum wal-Hikam, kadhalika na Fathul Bari, lakini pia Al-Hafidh Ibn Hajar naye ana Fathul Bari. Sasa huyu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ameeleza haya alipokuwa akieleza hadithi hii, kwa sababu hadithi ni muttafaqun alayhi, iko katika Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Kwa alipofika kuisherehesha akasema muradi wake ni kuleta takbira tatu, akaeleza kwamba rawa al-Imam Ahmad an Amr ibn Dinar, amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Amr ibn Dinar qala inna an-nasa kanu idha sallama al-imam salata al-maktuba kabbaru thalatha takbirat. Anaeleza kwamba Imam Ahmad amenukuu kutoka kwa Amr ibn Dinar kuwa amesema hakika walikuwa watu, Amr ibn Dinar akisema watu wanakusudia masahaba, hakika walikuwa watu anapomaliza imamu kuswali swala ya faradhi wanakabiri takbira tatu, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili wanasema muradi wa takbir ni ile takbira inayopatikana katika zile adhkari za baada ya swala, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kwa sababu kuna wajihi mbili ambazo zimetajwa katika kuzileta adhkari hizi. Imma zinaweza kuletwa kwa mkupuo mmoja, yani subhanallah walhamdulillah Allahu akbar moja, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah, ni mtu anapoleta zile adhkar mara 33. Na pia vile vile inaweza kuletwa subhanallah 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 mara 33, kisha alhamdulillah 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 mara 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Hizi ni njia mbili. Sasa hii takbira inayopatikana hii ilikuwa ikisikika, hii inayopatikana katika subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, ilikuwa ikisikika takbira hii baada ya kuonyesha kwamba swala imekwisha, watu wafanye adhkari. Na maelezo haya pia wameyatoa ulama wa lajnatu daima, maulama wa lajnatu daima والمملكة العربية السعودية، walipoulizwa hal yushra'u lilmusalli an yaqula ba'da at-taslim Allahu akbar qabla an yastaghfira thalatha i'timadan ala lafdhati at-takbir fi hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Allajnatu daima waliulizwa, je, ni sheria kwa mwenye kuswali kusema baada ya kutoa salamu kusema Allahu akbar kabla ya kusema astaghfirullah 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 mara tatu, kwa kutegemea tamko la at-takbir lililomo kwenye hadithi ya Ibn Abbas? Wakajibu wakasema, ikatajwa hadithi ile Ya Ibn Abbas ambayo tumeisoma sasa hivi, wao wakajibu kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha sallama min as-salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapotoa salamu katika swala, yabda'u bil istighfar fayastaghfiru Allah thalatha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza na istighfar, kisha salam anaanza na istighfar, anamuomba msamaha Allah mara tatu. Bali assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kinachofuatia ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha anasema thumma yaqul allahumma anta assalam wa minka assalam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Thumma yati bibaqiyati al-adhkar alwarida, kisha analeta zilizobakia katika adhkari zilizokuja. Amma at-takbiru al-madhkur, ama takbira iliyotajwa fi alhadith, katika ile hadithi, falmuradu bihi, makusudiwa ya takbira hiyo, qaulu subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ndio takbira iliyokusudiwa hapo. Kwa hiyo unasema hivyo 33. Wadhalika, na kufanya hivyo, jam'an baina alahadithi alwaridat fi dhalika, ni kwa ajili ya kuzikusanya hadithi zilizokuja katika jambo hilo. Hadithi zimekuja tofauti tofauti. Sasa ili tuzikusanye tuzifanyie kazi zote, basi kufanya hivi ndio utaratibu. Hivi ndio alivyoeleza Al-Lajnatu Daima katika fatawa ya Al-Lajnatu Daima juzu ya 5 ukurasa wa 420. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake ya Nur ala Darb aliulizwa swali kama hilo, akaeleza kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajharu bil adhkari ba'da as-salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhihirisha adhkar baada ya sala. Kisha akataja qala Abdullah bin Abbas fadhakara alhadith ila qawlihi, mpaka alipofikia kusema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma kunna na'rifu inqidaa salati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam illa bitakbir, hatukuwa tukijua kwisha kwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam illa kwa takbir. Akasema ay bitakbir alladhi yakunu ma'a dhikri, asema kwa takbira ile ambayo inakuwa pamoja na dhikr, mustamilun ala qawli subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Aya tayapata katika Nurun ala Darbi kwenye juzu ya 8 ukurasa wa 2. Kwa hiyo ndio muradi wa at-takbir. Kwa hiyo hizi adhkari hizi, watu kusema astaghfirullah astaghfirullah baada ya sala, mtu atakiwa atoe sauti, si sauti kubwa ya kuwashawishi watu wengine, lakini panatoka sauti kiasi cha kujisikiza mwenyewe au alikuwa jirani yake akasikia, na mwingine hivyo hivyo hivyo, subhanallah, kila mmoja peke yake, bila ya kuwa na itifaki ya kwamba tuseme kwa pamoja. Allahumma anta salam wa minka salam tabarak ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata. Adhkari kisha baada hapo subhanallah alhamdulillah Allahu akbar au subhanallah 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 mara 33. Kuna watu wanapoteza sana fursa hii ya adhkari. Utamwona mtu amemaliza kuswali kwa salamu akafuna mdomo kakai, yani ashangaa, mara angalia mafeni, mara angalia taa, mara angalia huku, mara kamwangalia yule, wala hashughuliki na dhikri. Na ni mtu mkubwa na akili zake, mtu ana akili timamu. Tunaona katika fawaida ambazo ziko Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kuhusiana na adhkar baada salawati almaktuba. Kwa hiyo huo ndio mukhtasari kuhusiana na jambo hili. Dhikri baada sala haziletwi, kwanza ni sheria, alafu ziko adhkari maalum zimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na itajuzu kuzileta kwa sauti katika baadhi ya nyakati, yani bila ya kuleta tashwishi kwa watu wengine, baadhi ya maneno yakawa yanadhihirika na sikika, na kadhalika si kwa sauti ya jamai ya pamoja. Na muradi wa takbir katika kauli ya baadhi ya ahlul ilmi, kama tulivyoona kuna khilaf, lakini kauli ya baadhi ya ahlul ilmi na ndio iliyokuwa na nguvu, at-takbir ni ile ambayo imekusanywa na zile adhkar subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ambazo zinasomwa mara 33.
katika kila swala. Pia kuna takhfifu, watu wanapokuwa katika safari wanaweza kuleta mara 10 10 au mara 11 11, subhanallah subhanallah, mara 11 na 11 na 11 au mara 10 10. Zote hizi zimekuja, lakini mtu yuko safarini au ana udhuru. Lakini daima ni mtu anatakiwa apupie juu ya idadi hizi, ni idadi maalum. Sikuona 33 ni kidogo, naona ngoja nifanye mara 300 300, bid'a hiyo. Sasa idadi imekusudiwa hasa kwamba 33, haifai kuzidisha juu yake. Kama ikiwa pungufu basi iwe ni 11 au 10, pia imepokewa. Tuendelee. Baada ya hadithi hii anasema an Warrad, imepokewa kutoka kwa Warrad Abu Sa'id al-Thaqafi maulahum rahimahullah ta'ala, an Warrad maula al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Warrad ambaye ni huri wa Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu, Mughira ibn Shu'bah ibn Abi Amir al-Thaqafi. Bwana alisilimu mwaka wa vita vya Khandaq, alafu akafanya hijra. Vita vya kwanza alivyohudhuria ni ile ghazwa ya Hudaybiyah, na ni katika watu waliokuwa wakimhudumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akimletea maji ya udhu na mengine na vitu vinginevyo. Alishawahi kuwa mtawala, yani amiri au gavana wa Basra, kisha Kufa. Amefariki mwaka 50 Hijria radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa anasema imepokewa kutoka kwa Warrad maula au huri. Huri maana yake ni mtu asili yake alikuwa mtumwa akawachwa huru. Ukimwacha huru wewe inakuwa ni maula wako, au pengine aliachwa huru na baba yako wewe ukamrithi, au baba yake aliachwa huru na baba yako wewe nyinyi mkarithi ile wala, anaambiwa huyu ni maula wenu, huri wenu, lakini asili ilikuwa ni mtumwa. Kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa Warradi, huyu ni maula wake. Anasema qala, amesema amla alayya al-Mughira ibn Shu'ba, alinifanyia imla. Amla alayya, alinifanyia imla Mughira ibn Shu'ba fi kitabin ila Muawiya, katika maandishi, katika barua kwenda kwa Muawiya. Yani alikuwa anasema, hebu andika maneno haya. Anasema Mughira, Warrad anaandika, Warrad Abu Sa'id al-Thaqafi anaandika min al-Mughira ibn Shu'ba, andika ila Muawiya ibn Abi Sufyan, hivyo hivyo, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa yale maneno anamtajia kwa yeye anasema, na Warrad anaandika, anafanya imla. Kwa hiyo anasema amla alayya al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu, alifanya imla kwangu mimi Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu fi kitabin ila Muawiya, katika barua kwenda kwa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema fi duburi kulli salatin maktuba, baada ya kila swala yenye kufaradhishwa. Fi duburi kulli salatin maktuba, baada ya kila swala yenye kufaradhishwa, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahul mulku, ni wake yeye tu ufalme. Lahul mulku, kutangulizwa khabar kuna siri na siri yake ni takhsis. Lahul mulku, yani almulku lahu, ufalme ni wake. Sasa lahul mulku ni wake yeye tu ufalme, walahul hamdu, na ni zake yeye tu sifa njema. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, na yeye Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Allahumma la mani'a lima a'taita, ewe Allah, hapana mwenye kuzuia kile ulichokitoa, wala mu'tiya lima mana'ta, wala hapana mwenye kukitoa kile ulichokizuia. Wala yanfa'u dhal jaddi minka aljaddu, na wala hautamnufaisha mwenye utajiri kwako wewe utajiri. Wala yanfa'u dhal jadd, Wala hautamnufaisha mwenye utajiri, minka, kwako wewe, aljaddu, utajiri, yani mwenye utajiri hautamnufaisha chochote mbele yako wewe utajiri wake. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema baada ya sala ya faradhi. Kwa hiyo Al-Mughira ibn Shu'ba akaona khairi hii aifikishe kwa watu wengine, akamwandikia Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivi. Asema thumma wafattu ba'du ila ala Muawiya, kisha nikawa mjumbe baada ya hapo kwenda kwa Muawiya. Thumma wafattu, kisha nikawa mjumbe ba'du, baada ya hapo, ala Muawiya, kwa Muawiya. Fasami'tuhu, nikamsikia Muawiya, ya'muru an-nasa bidhalika, anawaamrisha watu kwa hilo, anawaamrisha watu kwamba lazima mlete adhkari hizi baada ya swala. Pita akiwakagua watu kwamba lazima mseme maneno haya, kuonyesha hirsi ya masahaba katika masala ya khairi na katika kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni mashrua au mashruia ya kusema maneno haya adhima, maneno makubwa ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, wa kana yanha an qili wa qal, na alikuwa anakataza porojo. Wa kana yanha an qili wa qal, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza porojo, naqlul kalam biduni tathabuti minhu. Wa idhaa'ati almali, na kupoteza bure mali, kutumia mali katika mahali si pake, hakuna faida. Wa idhaa'ati almali, na kupoteza bure mali, sarfuhu fi ghairi faida, kuitumia mali katika isiyokuwa na faida. Wa ihmali wa adami alinayati fi hifdhi, na kuipuuza mali na kutokuipatiliza mali, yaharibika uitazama. Wa kathrati suali, na wingi wa kuuliza, wauliza uliza sana, kila kitu utaka kuuliza katika mambo ambayo hana haja wakati mwingine, min umuri dunya wa din. Wa kathrati sual. Wa kana yanha an uquqi al-ummahat, na alikuwa anakataza kuwaasi wakina mama, yani kuwafanyia maasi, kutokuwatii, maana uquq, na kadhalika kutowapa haki ambazo wanastahiki kupewa. Wa man'in wahat, na kuzuia mali na kuomba, wewe wazuia alafu waomba. Wa wa'di albanati, na kuwazika wazima watoto wa kike. Wa wa'di albanat, na kuwazika wazima watoto wa kike. Wa man'in wahat, na kuzuia mali na kuomba. Kuna watu wana tabia hizo, wazuia huku lakini yeye anataka kuomba nipe, lakini alichokuwa nacho hakitoki. Kwa hiyo huo ndio ukamilifu, au baadhi ya alfadhi za hadithi hii imekuja kwa ukamilifu huo, lakini mahali shahid ni hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktuba Allahumma au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka aljadd. عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Imepokewa kutoka kwa Sumai maula wa Abu Bakr bin Abd الرحمن بن الحارث بن هشام. Abu Bakr Abu Abdullah al-Madani, Abu Bakr bin Abd الرحمن bin Harith bin Hisham ni katika thiqat wa tabi'in alladhina asaru as-sahaba, lakini haijathibiti kwamba aliwahi kukutana na yoyote katika wao. Pia aliishi katika zama za masahaba. An Abi Salih as-Samman Dhakwan as-Samman az-Zayyat maarufu ya An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tusoma baada al-adhan. An Sumay maula Abi Bakr bin Abd al-Rahman bin al-Harith bin Hisham, imepokewa kutoka kwa Sumay huri wa Abu Bakr bin Abd al-Rahman bin al-Harith bin Hisham an Abi Salih as-Samman An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna fuqaraa almuhajirin ataw Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam faqalu, kwamba mafakiri wa kimuhajirin walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wakasema mafakiri wa kimuhajirin walimwendea Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wakasema, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qad dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula, wamekwenda watu wenye utajiri wenye mali nyingi na daraja za juu. Qad dhahaba ahlu ad-duthuri, wamekwenda au yani wamechukua, wamekwenda, wametangulia watu wenye mali nyingi, kwa sababu ad-duthuri maana yake ni al-amwalu al-kathira au ashabu al-amwali al-kathira, wale wenye mali nyingi ndio ahlu ad-duthuri. Bidarajati al-ula, kwa daraja za juu kabisa katika janna wamepata hayo. Wan-naimi al-muqim, na neema za kudumu. Faqala wama dhak, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ni zipi hizo? Wama alladhi dhahaba bihi ahlu ad-duthur, ni jambo gani ambalo walikwenda nalo wameondoka nalo ahlu ad-duthuri, watu wenye mali nyingi? Qalu, wakasema yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali. Watu wenye utajiri wanaswali kama tunavyoswali. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga. Wayatasaddaqun wala natasaddaqu, na wanatoa sadaka na sisi hatutoi sadaka. Wao wana mali za kutoa sadaka, wanajenga misikiti, wanasaidia mayatima, wanawasaidia wajane, wanatoa katika sabilillah na mambo mengi ya khairi wanafanya. Wayu'tiquna wala nu'tiqu, na wanaacha huru watumwa na hatuachi huru watumwa. Yani wao wanaacha huru watumwa, lakini sisi hatuna cha kuacha huru watumwa. Wayu'tiqun, na wanawaacha huru watumwa, wala nu'tiqu, na wala sisi hatuwaachi huru watumwa kwa sababu hatuna. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, afala uallimukum shay'a, je, siniwafundishe kitu ambacho tudirikuna bihi, mtawadiriki kwa kitu hicho, man sabaqakum, wale waliowatangulia. Je, nikufundisheni kitu ambacho mtawadiriki kwa kitu hicho waliowatangulia? Afala uallimukum shay'an, je nikufundisheni kitu, je si nikufundisheni kitu ambacho tudirikuna bihi, mtadiriki, mtawadiriki kwa kitu hicho, man sabaqakum, waliowatangulia, watasbiquna man ba'dakum, na mtawatangulia walioko baada yenu. Wala yakunu ahadun afdala minkum, na hata kuwa yoyote ni mbora zaidi kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, ila yule atakayefanya kile ambacho mfano wa kile mtakachokifanya, au ila yule ambaye sanaa, amefanya mithla ma sana'tum, mfano wa vile mlivyofanya. Yani maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hao muhajirini mafakiri, kama ndio hivyo, je, niwafundishe kitu ambacho mkikifanya mtaweza kuwadiriki waliotangulia, na wale watakaokuja baada yenu hawataweza kuwafikia, na hakuna atakayekuwa mbora kuliko nyinyi katika wale watakaowafanya, hatakuwa mtu mbora kuliko nyinyi isipokuwa yule ambaye atafanya mfano mnavyofanya nyinyi. Je, niwafundisheni kitu hicho? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini tufundishe ewe mtume wa Allah? Ndio maana ya bala. Qalu, wakasema bala, kwa nini tufundishe? Bala, kwa nini tufundishe? Kwa sababu ni harufu ya jawabu hiyo. Bala, kwa nini tufundishe? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusabbihun, leteni tasbihi, watukabbirun, na leteni takbira, watahmadun, na leteni tahmid, dubura kulli salati 33 marra, baada ya kila swala mara 33.
Semeni baada ya swala, semeni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Zisemeni hizi mara 33. Mkifanya namna hii, basi waliotangulia mtawapita, mtawafikia, na watakaokuja baada yenu hawataweza kuwafikia, na hakuna yoyote atakayekuwa mbora kuwashinda nyinyi ila yule ambaye atafanya mfano mnavyofanya nyinyi. Qala Abu Salih, amesema Abu Salih As-Sammani Az-Zayyat rahimahullahu ta'ala, faraja'a fuqara'u al-muhajirin ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakarudi tena mafakiri wa kimuhajirin kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqalu ya rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, wamesikia ndugu zetu watu wenye mali kile tulichokifanya. Sami'a ikhwanuna, wamesikia ndugu zetu ahlul amwali, wenye mali, bima fa'alna, kile tulichokifanya. Fafa'alu mithlahu, wakafanya mfano wake. Na hao matajiri nao wamesikia hizi habari, na wao wanaleta tasbihi, wanaleta takbira, tahmid baada ya kila swala mara 33. Wanafanya mfano tunavyofanya sisi. Na tufanyeje ya Rasulullah? Sisi tuwazidi na wao washajua. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, dhalika fadlullahi utihi man yasha, hizo au hiyo ni fadla ya Allah azza wa jalla, humpa anayemtaka. Sasa hapo huwezi kuzuia tena, ikiwa na wao wamefanya si haramu kwao, bali na wao pia watakiwa wafanye, na wamefanya. Sasa hapo itakuwa hakuna zaidi ya kuwa hiyo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalu Allah min fadlihi, na nyinyi muombeni Allah katika fadhila zake. Akikupa mali iwe ni bora ya mali, yani mali bora. Qala Sumay, amesema As-Sumay, fahaddathtu ba'd ahli bihadha alhadith, nikawasimulia baadhi ya jamaa zangu hadithi hii. Hakuwabainishia hao baadhi ahli, hakutubainishia ni kina nani, lakini sasa nikawasimulia baadhi ya ahli zangu hadithi hii. Faqala wahimta, wakasema umekosea. Inma qala lak, hakika si vingine amesema kukwambia wewe Abu Bakr ibn Abdurrahman bin Harith, nani Abu Salih as-Sammani alikwambia tusabbihu Allah 33, utamsabihi Allah mara 33, wa tahmadu Allah 33, na utamhimidi Allah mara 33, wa tukabbiru Allah 33. Hivi ndivyo ulivyoambiwa wewe na Abu Salih. Faraja'tu ila Abi Salih, nikarudi kwa Abu Salih, fadhakartu lahu dhalik, nikamtajia hilo. Faqal, akasema Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi hatta tablugha min jami'ihin 33. Utasema Allahu akbar wa subhanallah alhamdulillah mpaka utafikia kwa zote hizo mara 33. Faida kubwa kabisa hii ya adhkar. Kwa hiyo baada ya sala katika adhkari ambazo zimewekwa baada ya astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, la hawla wa la quwwata illa billah, wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Alafu subhanallah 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 mara 33, subhan alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, au kazileta zote hizo Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33. Alafu utakamilisha kwa mara 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imekuja ahadith kwamba baada ya salati al-fajri na baada ya salati al-maghrib utasema mara 10, tena kabla ya kuubinua mguu wako na kukaa vingine. Na watu wengi wanakuwa wanakosa fadhila hizo. Kuna fadhila gani leo? Mtu kukaa kwenye kitako chako vile vile kama ulivyokaa, kama ni iftirashi vile vile, alafu ukaleta zile adhkari mpaka ukamaliza kusema la ilaha illa Allah. Kuna fadhila gani? Nani anajua? Hiyo sio kusubiri swala. No? Tusamehewe aliyotangulia katika madhambi yako na aliyo wama taakhar. Yani ukawa umekaa kwenye kitako chako kama cha salatu al-fajri au salatu al-maghrib, wala hukubadilisha mkao, umekaa vile vile, ukaleta hizi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. شكرت سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله mara 33, alhamdulillah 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 mara 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Kisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kama baada salat alfajr ukaleta mara 10. Ukimaliza mara 10 sasa ima ukashika njia kwenda zako ukaendelea na adhkari zako, au ukakaa hapo hapo, kwa sababu adhkari zinaendelea kama Ayatul Kursi mathalan, Allahu la ilaha illa huwa. Aya hii kwa kawaida mtu atakiwa aisome kwa siku mara 8. Mara ngapi? Mara 8 katika dubura salawati almaktuba, salawatu alkhams, baada ya swala 5. Kwa kila baada ya swala 5 kusoma Ayatul Kursi, hakuna kitu kitakachokuzuia wewe baina yako wewe na kuingia peponi ila mauti peke yake. Ufe tu ende zako peponi. Katika fadhila za kusoma Ayatul Kursi baada ya swala kwa mara 5. Lakini pia inasomwa katika adhkari za sabah na adhkari za masaa. Kwa hiyo adhkari za asubuhi na adhkari za jioni kuchanganya na zile swala 5 7, na wakati wa kulala, ili upate hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala akulinde mpaka asubuhi. Tumefahamu? Kwa hiyo hii ni fadhila ambayo watu wengi inawapita kwa sababu ya haraka walizokuwa nazo ambazo hazina faida yote, lakini ukijizoesha huwezi kuacha kitu kama hiki. Ukijizoesha utaratibu huu wa kheri huwezi kuuacha tena, ukajizoesha kwa utaratibu na moyo uliokuwa hadhir. Kuna watu wanafanya ili amalize kwa sababu anachelewa, na ukiangalia achelewa wapi, awahi nini, hakuna lolote la maana aliwahi, ni porojo tu, qila wa qala. Sasa ukihifadhi adhkari za dubura salawati almaktuba, adhkari za sabah na masaa, fa anta min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, unahesabika wewe ni katika wenye kumdhukuru Allah kwa wingi. Sikwambii na adhkari nyingine ukiziongezea hapo. Sasa watu wajitahidi katika mambo kama haya. Kuna khairun adhim ambayo inapatikana, lakini watu wanaizembea, wanaipuuza. Na pia kuna kuunga swala yako vizuri kabisa. Swala imepatwa na mapungufu, kwa hiyo ukisimama kuzitekeleza adhkari hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anakujalizia na kuongezea katika adhkari zako. Na hakuna mtu atakayekuwa bora atakayekufikia katika hili ila yule anayefanya mfano wako. Sasa tujalie mtu amedumu katika hilo 50 sana, miaka 50 kwenye hilo, itakuwa sawa sawa na wewe unayefanya baadhi ya siku, siku nyingine wacha. Swala ngapi za kupita ulete adhkari?
Kwa hiyo kuna khair kubwa ambazo zitakuwa zinakupita, watu wanakwenda na ad-darajat al-ula wan-na'im al-muqim, bali ukiangalia mwenyewe huna cha kutoa au unacho lakini bakhili, adhkari huleti, basi khairi za kupita tu hivi hivi. Swala zenyewe hazina khushu', dhunubu kathira, nasallallahu al-afiyah wassalam. Tumalizie hadithi moja hapa, nasema an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fi khamisatin laha a'lam. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali katika shuka lenye michoro, aliswali na shuka lenye michoro, khamisa, shuka lile, laha a'lamu, lenye michoro michoro michoro. Fanadhara ila a'lamiha nadhratan, akatazama katika michoro yake kutazama mara moja, kwa sababu hii itakuwa ni ismu marra, masdar ikiingizwa na taa hapo mbele itakuwa inamaanisha mara. Lakini lao ingekuwa sio ni mujarradi tu wa kutazama, angesema fanadhara ilaiha nadhran, lakini imeongezwa taa pale kuonyesha kwamba kuna mara, mara moja akatazama katika shuka lile, katika alamu zile mara moja. Ukisema mathalan darabahu darban, amempiga kumpiga hasa, ni tofauti na kusema darabahu darbatan, kwa maana darbatan wahida, amempiga pigo moja. Akala at'ama aklan, amekula chakula kula hasa. Kusema aklatan, yani kula mara moja. Kwa hiyo fanadhara ila a'lamiha nadhratan, akatazama kwenye michoro yake kutazama mara moja, alitazama lile shuka. Falamma nsaraf, wakati alipomaliza swala, alipokwisha kuswali, qala, akasema idhhabu bi khamisati hadhihi, lipelekeni shuka langu hili, ila Abi Jahl, lipelekeni kwa Abu Jahl. Idhhabu bi khamisati hadhihi, bi khamisati hadhihi, lipelekeni shuka langu hili, ila Abi Jahl, kwa Abu Jahl. Abu Ubaid Abu Amir bin Hudhaifa al-Qurashi al-Adawi. Abu Jahm alislimu mwaka wa fathu Makkah, alipata umri mrefu, akaja akaishi mpaka katika zama za Abdullah ibn Zubair, akadiriki kujengwa kwa Al-Kaaba katika zama zake, na alidiriki kabla ya hapo kujengwa Al-Kaaba katika jahiliya, na ni mtu ambaye alikuwa Makureishi wakimtukuza wakimuadhimisha, na Makureishi walikuwa wakichukua, huyu ni katika wale watu wanne ambao Makureishi walikuwa wakichukua kutoka kwao ilmu ya nasab. Alikuwa anafahamu koo za watu na watu, atakuelezea historia ya undani kabisa. Aliacha kunywa pombe tangu kwenye jahiliya, hajasilimu. Yeye alikuwa akisema taraktu al-khamra fi jahiliya, mimi nimeacha pombe katika jahiliya, wama taraktuha illa khawfan min aqli, sikuiacha isipokuwa kwa ajili ya kuhofia akili yangu. Sababu kaifa yasaa fi jununi man aqal, kama anavyosema Ibn Ward, vipi mtu anakimbilia kwenye uwazimu yule mwenye akili? Huyo aliacha pombe tangu kipindi hicho. Nani huyo? Abu Jahl. Sasa Mtume swalla salam anasema idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahl, lipelekeni shuka langu hili kwa Abu Jahmi. Watuni bi ambijaniyati Abi Jahm, na nileteeni shuka la ambijaniya la Abu Jahm. Fa innaha, hakika shuka hilo, alhatni anifa an salati, limenipumbaza mimi muda huu kuiacha swala yangu, yani lilinitatiza mimi nikawa nimepumbazika, nalifikiria hilo. Alhatni, limenipumbaza mimi nikapumbazika mimi, an salati, kuiacha swala yangu, au alhatni, limenishughulisha mimi. Pia unaweza kusema hivyo alhatni, kwa maana shaghalatni. Alhaakum at-takathur, kumewashughulisheni nyinyi wingi wa kutafuta mali. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Kwa ndio hii alhatni, limenishughulisha mimi an salati, kuiacha swala yangu, mimi nikawa nimepoteza khushu, kwa sababu hii shuka hili nilipoona na alama alama, nilipolitazama basi khushu ikanipotea. Hadithi hii ina munasaba gani na mlango huu? Faida ambayo inapatikana Ni kujiepusha mwenye kuswali na kujiweka mbali na kila ambacho kitamshughulisha na khushu', na umuhimu wa kuwa na khushu' katika swala. Na khushu' ni kule ule moyo kuwa hadhir ndani ya swala na kutulizana viungo. Viungo vyako vimetulizana, lakini moyo wako nao pia uko ndani ya swala, uko hadhir, kuyafikiria yaliyoko nje ya swala. Ndio maana ya khushu'. Moyo umetulizana na viungo vimetulizana. Lakini inaweza kuwa moyo ukatulizana, viungo havitulii, mara umefanya hivi, mara umefanya vile, na ambayo si khushu'. Au moyo viungo vimetulizana, unaonekana umejikunja kabisa, lakini hauko, uko shamba huko au uko sokoni wanunua au wauza. Huyo moyo utakiwa uwe hadhir pale. Wallahu ta'ala a'lam. Hadithi zinazofuatia zitakuja katika masala ya jamu baina as-salatayn fi as-safari, banu qasr as-salat fi as-safar, masala ya al-jum'a, salatu al-eidain. Inshallah tutaziangalia hizo katika darasa zitakazokuja huko mbeleni. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Naam. Ipi? Si hadithi, haya maneno yalikuwa ya Amr bin Dinar. Sema watu walikuwa wakifanya. Hiyo si katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tafadhali. Wa
Sala ya.
mujarrad wa adhkar, kunyanyua sauti jambo halijakuja. Kunyanyua sauti, sauti jamai. Kunyanyua sauti za pamoja katika msikiti, iwe ni baada ya swala au si katika swala, lakini kwa pamoja, ili jambo halipo. Iwe katika haji, iwe wapi. Na katika haji pia watu wananyanyua sauti. Tukiwa wananyanyua sauti kwa ajili ya adhkari zile, talbia, labbaik allahumma labbaik, lakini si sio kwa sauti jamai. Kwa iwe ni katika haji, iwe katika swala, iwe ni nje ya swala, basi si katika sauti ya pamoja. Ndio hilo lilokataza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Lafa al-imam walizamu yanqalib ila an-nas qabla la imamu anatakiwa ageuke kabla ya, yani baada ya kutoa salamu na kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, atageuka kuwageukia watu. Kubakia imamu katika hali yake ya kuelekea kibla bila kuwageukia watu pia vile vile si sunna, ni muhdath. Imamu atakiwa akishatoa salamu baada ya istighfar anageuka katika kuelekea watu. Hiyo ndio sawa sawa. Na baada ya imamu kugeuka ni ruhusa sasa kwa wale wenye haraka zao wanaweza kuondoka. Wakati imamu bado hajageuka haitakiwi watu kuondoka. Na wengine kipigwa salamu tu, ya kwanza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu, kipigwa ya pili tayari kishasimama yuko mlangoni. Kwa hiyo imamu yeye atageuka. Yale masala ya kwamba mtu asibadilishe mkao wake, yani kwa maamuma, imamu yeye atageuka kutoka kwenye kuelekea qibla, ataelekea yuqbilu almamumin biwajhihi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.